Karibuni sana wanasimba wote katika fukwe hizi za Coco almaarufu Coco Beach. Tuko hapa hii leo kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, mashindano mapya kabisa barani Afrika, African Football League, tukifungua pazia dhidi ya Al Ahly.
Oh mwenzangu mie, haya mwenzangu mie, oyo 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 oyo, Mama Samia nanielewa, Mama Samia
Ukiona wenzio unatoka uwanjani, wewe unaingiza timu.
Simba, nanabisha Simba, nanabisha Simba, nanabisha Simba, Mama Samia nanielewa, Watanzania mnanielewa, wana Simba mnanielewa, Manabisha Simba,
Wamechomoa kamati ya roho mbaya, wamechomoa dakika ya 89, kamati ya roho mbaya wamechomoa. Panda juu ya stage, watu wanataka burudani.
Ni hatua mikwaju ya penalty kama ambavyo unaona. Karume Unstoppable dhidi ya kamati ya Roho Mbaya.
Penati hazina mwenyewe, ukilambwa manyoya.
Mikwaju ya penalty inafuata na mshindi ambaye atapata penalty nyingi ndio ataenda katika hatua ya robo finali.
Goalkeeper wa Unstoppable, goalkeeper wa Unstoppable, naomba na team captain wa kamati ya roho mbaya, mnaitwa VIP.
Dakika 20 za mechi hii ya kwanza, Karume Unstoppable dhidi ya kamati ya Roho Mbaya zimemalizika kwa Karume Unstoppable kupata ushindi kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Lakini pia nipo na goalkeeper ambaye yeye amehusika kwenye kucheza mikwaju miwili ya kamati ya Roho Mbaya, Abdalla Muchacho akiendelea kunogesha. Ngoja tumsikie nahodha wa kamati ya Roho Mbaya. Ngoja Muchacho, ngoja. Muchacho. Safi. Al-Qaeda, imekuwaje mpaka mkapoteza mchezo huu wa kwanza kwenye mashindano haya?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mechi salama. Hakuna mchezaji yote ambaye ana injury. Kikubwa wao wametumia nafasi, wameweza kupata goli na sisi tukatumia nafasi kupata goli, lakini kwenye matuta matuta hayana mwenyewe. Kwa hiyo golikipa wao amekuwa mzuri, ameweza kusave penalty yetu, lakini yote kwa yote tunajua hawa tuliocheza nao sio wana Simba ambao wamekodi, na tulikataza kabisa kwamba vile wasilete wachezaji ambao sio.
Wakina nani? Wamekodi?
Kwa hiyo wameleta mamluki na sisi tumeweza kufanya kupoteza, lakini wangekuja wao kama wao walikuwa wameshazikwa wote, kwa sababu wamejua hilo kwamba tayari wameshazikwa.
Jana umetamba sana jana.
Ndio yametamba kwa sababu nilijua nakuja nakutana na Karume wenyewe, lakini hawa sio wenyewe. Unaona?
Sawa, sawa, haina noma. Bwana goalkeeper, mambo vipi?
Poa tu.
Kama kawaida, watu wanasema wewe sio mwanachama.
Good kabisa. Mimi mwanachama Unstoppable, yani pale matching mwanachama Unstoppable pale.
Unstoppable.
Karume.
Wewe ni kipa kweli au imetokea tu leo?
Mimi kipa hata shule ya msingi, shule ya sekondari nilikuwa napiga tu.
Umewezaje kucheza mikwaju ya penalti na pia umeonyesha performance nzuri?
Pale lazima mcheki kwanza mchezaji anavyopiga penalti, inabidi uwe makini sana kwa kuangalia jinsi alivyo. Unaona? Mimi najaribu kuangalia Shimanura mia mpaka nikajiita ya geti kama Shimanura namkubali sana.
Sawa. Mwisho wa mashindano kuna mchezaji bora atapata namna gani na nini? Onyesha performance nzuri kama timu ikiingia finali au kama utachaguliwa mchezaji bora utachukua zawadi. Hongera sana. Bwana, umetisha. Yes, umetisha. Hao ni wanachama wa Unstoppable Karume. Wamefanya vizuri, timu yao imeenda kwenye hatua inayofuata. Sasa kinachofuata tuangalie mchezo ambao unafuata.
oh mwenzangu mie, haya mwenzangu mie, oyo oyo oyo.
Tuta hilo penati hiyo.
Penati hiyo. Penati hiyo. Jamani, penati. Msiniangushe Temino. Temino, msiniangushe. Aha. La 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 la. Tantantalila lila goli goli tu hata kama la penati. Oyo! Nimeiona hiyo. Hatari. Linapiga penati utafikiri Baba Esther Shomari Kapombe.
Nikiona jamaa langu sitaki
Matuta yana mwenyewe.
wenaona nalishawa sitaki sobo.
Hatari. Baba staff wenzi wa Simba Sports Club.
Haya tunabeba haya mazuri yetu, haya mazuri yetu.
Mama. Haya, Alfredi. Alfredi umeharibu.
Ndo wale wale wana Simba,
Temino Manyoya.
ukisikia kelele ana.
Temino Manyoya.
Mara baada ya dakika 20, dakika 10 kipindi cha kwanza, dakika 10 kipindi cha pili, lakini hatimaye Abdudu, chama lako limebuka na ushindi, lakini hatimaye kapteni mmepoteza.
VIP hapa tuliosimama VIP, turudi nyuma, tukae nyuma ya viti, tunawazuia watu.
Ilikuwaje mpaka mkaweza kupoteza mchezo?
Nafikiri kama ulivyoona mwandishi, mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tight na kila mmoja ameonyesha ufundi wake. Kwenye matuta hakuna mfundi, na ndio maana tumepiga penalti 9-8.
Simba ushirikiano, naomba tujiandae na ASMK Group WhatsApp.
Bado tumeonyesha ubora wa timu zote mbili, lakini sisi tulikuwa tuko bora, ila bahati haikuwa upande wa kwetu.
Tawi litakuwepo msimu ujao?
Mechi inayofuata itakata mpira Pesa Dix wekundu wa Mtogole.
Kama kawaida, tena tutakuwa zaidi ya hivi hapa. Na kikubwa zaidi kingine, tunaomba mechi bonanza lijalo, tunaomba Ahmed na uongozi wa klabu watutafutie viwanja, sio bichi soka.
Kazi kwenu, andaeni timu zenu. Simba
Sawa.
Twende tukacheze kwenye uwanja wa kawaida.
ushirikiano, tunaomba line up yenu hapa.
Sawa. Imekuwaje mkapoteza?
Tumepoteza kwa sababu tumecheza dakika 90, tumetoshana nguvu moja moja. Tumeenda matuta, matuta huwa hayana mwenyewe, matuta hayana ufundi. Pia matuta yamekuwa ya upinzani kwa sababu tumecheza matuta 9-8. Kwa hiyo tumekubali tumeshindwa.
Mmeshindwa.
Tumeshindwa kimchezo.
Msimu ujao?
Msimu ujao tutakuja tukiwa vizuri. Tutaimarika zaidi, tutaimarika zaidi.
Bwana, kila laheri.
Fresh kabisa.
Haina noma. Abdudu, mpinzani wako leo unamzungumziaje kwanza?
Mpinzani wangu kaja vizuri, kaja vizuri jana Mwakitalima katamba sana. Bahati mbaya sikuwepo mimi kule, nilikuwa sehemu yangu uwajibikaji wa kazi. Lakini nilimwangalia, lakini nilivyofika leo asubuhi nilimwambia bwana, mimi ndo Mzalamu, nikupatie leo dina muombezi, kitakachokufika leo hakuna wa kukuombea. Mpira ulikuwa mzuri, lakini tumejifunza kitu. Unajua goli lao la kusawazisha dakika za mwisho, mtu alikatwa kwenye kibendera cha kona. Hatukujua kwamba sheria hii.
Wapinzani wako unawakumbuka? Unawakumbuka?
Na wakumbuka wekundu wa Terminal, lakini sisi tawi letu ni nguvu ya Simba asilia, na mimi ndio msemaji mkuu wa nguvu ya Simba asilia.
Una baya. Bwana, mechi ilikuwaje?
Yeah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nikiwa kama kocha wekundu wa Terminal, game imeisha salama. Kwenye matuta chochote kinatokea ndio kilichotokea.
Umeenjoy?
Tumeenjoy. Simba nguvu moja.
Bwana, wekundu wa Terminal out kwenye mashindano.
Sogea, timu zinazocheza sogea.
Wameondoka.
Wameondoka.
Sie kwa raha zetu tunasubiri kusonga hatua zijazo.
Kwa sababu unaofuata. Bwana, kila laheri na natakia mema kwenye mchezo unaofuata.
Asante.
Bwana, hizo ni hisia za mashabiki, lakini pia ni hisia za wachezaji ambao wamecheza kwenye mchezo ambao umetoka kumalizika, na sasa tuangalie mchezo ambao unaofuata.
Mechi hii inayofuata ni Simba ushirikiano na SMK WhatsApp. SMK wamevaa jezi za orange, Simba.
Nainatisha Simba, nainatisha Simba,
Dakika 20 zimemalizika kwa maana 20 dakika 10 kipindi cha kwanza, dakika 10 kipindi cha pili. Tuwasikilize manahodha wa timu zote mbili wakizungumza. Eh bana, inakuwaje mpaka mechi mkapoteza ile?
Salama kabisa.
Mechi imekuwaje mkapoteza?
Mechi ilikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Ni makosa tu ya kibinadamu imefanyika, lakini kila mmoja kacheza vizuri. Ni makosa ya kibinadamu kwa upande wa Lamenziena, tuweze kuzungumza sana. Lakini mechi imecheza vizuri, kila mmoja kacheza vizuri nafasi yake.
Msimu ujao mtakuwepo?
Msimu ujao tutakuwepo na tutajipanga vizuri zaidi ya leo msimu huu.
Kila la heri.
Na la kheri.
Asante bwana, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida. Mliwezaje mkashinda? Hamna hata timu iliyoshinda kwenye dakika 20.
Ni makosa tu, tumefanya kosa tumewazibu. Kosa moja lile tumewazibu.
Wapinzani wenu wanaofuata mnafahamu?
Hatufahamu. Tutakutana nao tu hapo hapo. Watakapojitokeza ndio hakuna kufika penalti.
Tarudije kipindi mechi inayofuata?
Moto ni ule ule, moto ule ule, moto ule ule.
Bwana, ukiichukia Simba kama kuichukia
Tawi lenu?
Tawi letu WhatsApp group.
Simba unaona dawa, maliza dozi upone.
Eh bwana, washindi WhatsApp group wameshinda. Tuangalie mchezo unaofuata, nani ambaye atashinda ataingia kwenye hatua ya robo finali.
Ili bonanza tu, mnaleta hata ndondo, mnaleta hata kamati kwenye ili bonanza tu mwanangu. Nimewaona humu watu wamechomeka.
nainatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha Simba. Mama Samia unanielewa kwani? Watanzania mnanielewa kwani? Wana Simba mnanielewa kwani? Nainatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha Simba. Mama inatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha Simba, nainatisha.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Imekuwaje mkapoteza mchezo?
Awali tunapenda kumshukuru Mungu hali ya yote, lakini wenzetu wametuwahi, wametumia makosa yetu ya mwanzo, wameweza kufanikiwa kupata ushindi.
Ndio.
Lakini hatukuwa nyuma na sisi tuweza kupata goli, lakini muda ndio kwa sio rafiki kwetu, kwa tumeweza kupoteza mechi hii.
We Simba yo, Simba yo,
Msimu ujao mtakuwepo?
Mechi ijayo itakuwepo. Sisi hatushindi, si watu wa mpira.
Jamani, tuitikie basi, twende Faida.
Mambo vipi? Kama kawaida.
Safi kama kawaida.
Mliwezaje mkashinda?
Simba yo, Simba yo.
Bana, sisi tulikuwa tumejiandaa vizuri sana kwa sababu tawi letu sisi ni kubwa sana mpira pesa.
Ndio.
Katika matawi ya Kitanzania ukizungumzia mpira pesa ni tawi moja kubwa sana. Kwa hiyo mwaka huu tulikuwa tumejiandaa vizuri, tunataka ikiwezekana tufike finali kabisa.
Aya nasema
Na watu kwa tumeshajua ni vijana.
Mpira pesa mtakuwepo msimu ujao?
Tutakuwepo kama kawaida.
Au sio?
Kama kawaida tutakuwepo.
Eh bwana, kila la heri.
Asante sana, shukuru sana.
Poa poa. Tushuhudie mchezo unaofuata mara baada ya mchezo huu kumalizika.
We Simba yo, Simba yo,
Wachezaji ndio wao wanaenda uwanjani kwenda kukiwasha. Hebu tuangalie nani ambaye ataenda kwenye hatua ya robo finali mara baada ya mchezo uliopita kumalizika.
Baba Simba yo, Simba yo, Mama Simba yo, Simba yo. Aya mwana tia dua, aya tia dua, aya nasema tia dua, aya nasema tia dua, aya tia dua, aya tia dua, aya nasema tia dua, aya tia dua, aya tia dua, aya mwanangu tia dua, aya tia dua, ya tia dua.
Asante Faida.
We utaweza wapi kupata nyayo za Simba?
Asante Faida.
We boye bondala kila siku anaganya. O mwenzangu mie, aya mwenzangu mie, oyo oyo oyo, oyo oyo oyo. Mama Samia unanielewa kwani? Mama Samia unanielewa kwani? Mama Samia unanielewa kwani? Aya inatisha Simba, wengine wanabonda bonda, inatisha Simba, inatisha Simba,
Simba ndani. Hatari mwanangu.
inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba. Mama Samia unanielewa kwani? Watanzania mnanielewa kwani? Wana Simba mnanielewa kwani? Inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Na inatisha Simba na inatisha Simba, na inatisha Simba,
Baada ya matuta, nawaomba Coke Star mkatupa burudani wakati timu zinaanza kuingia.
inatisha Simba. Watanzania mnanielewa pwani, Tanzania mnanielewa pwani, Tanzania mnanielewa pwani, Yeni mnanielewa pwani.
Wauza simu Kariakoo wameshinda. Naomba matimu captain, naomba matimu captain, naomba Simba Platinum pamoja na Da Vibe, nawaomba mbele. Matimu captain, nawaomba wauza simu wa Kariakoo pamoja na asili ya Simba, naomba matimu captain hapa mbele.
Mechi imemalizika, tawi la Wekundu Kariakoo Mpira Maendeleo wamepata ushindi kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, lakini tawi la Msimbazi wameweza kupoteza.
Nyie wauza simu, mbona kama mnaingia mitini?
Bwana, imekuwaje mpaka mkapoteza mchezo?
Mpo.
Ni mchezo tu umetokea katika juhudi, wametuonyesha juhudi, wametuzidi, ndio maana wamepata kupata ushindi.
Bwana, tujiandae na msimu ujao, au unasemaje?
Kubwa kujiandaa tu na kuwa makini katika matukio tuliokuwa tunayafanya.
Kila la heri.
Sawa.
Bwana, inakuwaje mkapata ushindi leo?
Safi. Ushindi niliwaambia toka jana kwenye uzinduzi kule Buguruni kwamba mpira unachezwa kwenye pichi, mpira hauchezi kwenye maneno. Kwa ushindi tulikuwa tuna uhakika, tumeshinda, tumepambana, tumeshinda.
Jumatatu ni siku ya kulipamba jiji
Robo finali. Kila
Tunaenda na tuna
la Dar es
la heri.
asante.
Salaam.
Kila la heri, kila la heri.
Nashukuru.
Poa poa.
Tunakwambia liwe geti lako jeupe, jeusi, jekundu, tutakuja kubandika stika pale za kwamba mnyama anacheza tarehe 20.
Wekundu wa Mpira Maendeleo wametinga kwenye hatua ya robo finali. Sasa tuangalie mchezo wa mwisho ambao unafuata hapa, na kama hivyo ambavyo unaona, tuone nani atapata ushindi kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Ukibandua hiyo
Oh mwenzangu mie, haya mwenzangu mie, oyo oyo oyo, oyo oyo oyo, Mama Samia nanielewa pwani, Mama Samia nanielewa pwani, Mama Samia nanielewa pwani. Haya inatisha Simba, wengine wanabonda bonda, inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba, inatisha Simba.
Alfredi, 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 Ibo! Taike, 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 da, taike, taike, taike. Kabali mwanangu lafungulia begi. Kabali mwanangu lafungulia begi. Warembo hao.
Kuna watu na binadamu.
Mama, hii Simba ina balaa jamani. Dada huyo unywele umefika hapo, kama anaenda kuvuta gari imekwama kitonga.
Kuna mtu na binadamu.
Hatari. Ore, ore, ore. Hatari. Vikombe, medali zipo. Vikombe na medali vipo. Terminal, naomba mtengeneze timu yenu.
Mara baada ya kushuhudia michezo ya mituano, lakini pia tukaja kushuhudia michezo ya robo finali na tukaja kushuhudia michezo ya nusu finali, hatimaye tunaenda kushuhudia mchezo wa finali, mchezo ambao utakutanisha Simba makao makuu dhidi ya wapinzani wao ambao nao pia tawi la Simba nguvu asilia, ambao pia wameonekana kufanya vizuri tangu walipoanza kwenye hatua ya mtoano, hatua ya robo finali, lakini pia hatua ya nusu finali, na mpaka sasa wanafika kwenye hii hatua ya finali. Ni hatua ambayo mshindi atakayepatikana hapa atakuwa mshindi wa pili wa michuano hii ya AFL Simba Beach Bonanza, ukiachana na ile ambayo ilifanyika awamu ya kwanza, hii awamu ya pili ambayo leo hii mshindi atakuwa mwingine, kwa sababu mshindi ambaye alichukua kwenye awamu ya kwanza ameshaondolewa kwenye hatua ya nusu finali. Sasa tunaenda kumshuhudia mshindi mpya. Dakika chache zijazo tutaenda kushuhudia mchezo wa nusu finali, kama ambavyo unaona timu tayari ziko uwanjani zikifanya maandalizi ya mwisho mwisho kabla mchezo huu kwenda kuanza. Fuatilia, endelea kuangalia hapa Simba TV, tutakujuza dakika zote 30, 15 za kwanza, 15 za pili, lakini pia mara baada ya mchezo kumalizika Tutawasikia wachezaji, viongozi na hata wale ambao wako meza kuu pale, tutamsikia mmoja mmoja akizungumza hisia zake kuhusiana na hichi ambacho atakuwa amekiona kwenye huu mchezo huu. Nisiwe mzungumzaji wa vitu vingi sana na wala nisizungumze vitu vingi sana. Tukaangalie sasa dakika 30 ya fainali hii AFL Simba Beach Bonanza ambayo sasa inakwenda kuanza. Utamu aina yake, burudani aina yake, raha na furaha ndio tunakwenda kuzishuhudia. Tupeleke macho tuangalie sasa kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Mbwembwe tayari zimeanza, unaangalia mashabiki tayari wameanza kupendeza na kufuatilia huu mchezo. Tulikuwa nao mapema mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuenjoy nao, na mara baada ya kumaliza mchezo huu tutakwenda kuogelea. Sasa macho na masikio tupeleke uwanjani tukaangalie nini ambacho kitatokea, nini ambacho kinaendelea, na tusikie kitu gani kitatokea hapa uwanjani.
Endelea kununua tiketi, zipo bado, watu wa N-card bado wapo. Hii ndio fainali. Baada ya fainali tutapeana zawadi, mambo mengine Jumatatu mapema saa 4 kamili tukutane vya Manzese, tutafanya balaa jingine pale. Jumatatu viwanja vya Manzese tutafanya balaa jingine pale. Nunua tiketi yako, tiketi za mnyama bado zipo, zinauzika 7,000, 10,000, 20,000, 30,000. Tiketi bado zipo.
Mchezo umemalizika. Simba WhatsApp makao makuu hatimaye ndiyo mabingwa wapya wa Simba wa AFL Simba Beach Bonanza baada ya kupata ushindi wa bao 1-0, na kama ambavyo unawaona mashabiki wao wameanza kufurahi, wachezaji wameanza kufurahi, na kila mmoja akiwa na hamu na morali ya kuonesha hisia zake mara baada ya mchezo huu kumalizika kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Na nipo hapa na mfungaji wa bao. Unaitwa nani?
Naitwa Ahmad Shaibu.
Unaitwa nani?
Ahmad Shaibu.
Ahmad Shaibu. Ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu kiasi gani na ilikuwa rahisi kiasi gani mpaka kuweza kupata ushindi katika huu mchezo?
Mchezo ulikuwa mgumu sana. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufunga lile bao la ushindi. Mungu amenijalia kwa kweli nimeweza kufunga bao la ushindi na bao langu limeweza kuonekana na viongozi wote.
Naomba viongozi wa timu ya mabingwa hiyo, naomba mabingwa wapande na jezi ya mnyama Simba.
Lakini ni mchezo mgumu kusema kweli.
Azimeni jezi kokote, mupande na jezi ya mnyama.
Wapinzani wenzetu walijitahidi kutukaba na kucheza mpira wote walioelekezwa na walimu wao, lakini sisi tumeweza kuwawini.
Jezi zenu hizo, tutafute zenu juu ya
Kuna watu wanasema eti imeongezwa udagaa udagaa, eti mmekodishwa.
Hapana, hizo ni fitna tu za watu wa pembeni, lakini sisi ni timu kama timu ambayo imetoka katika tawi la WhatsApp group ile makao makuu ya Simba.
Mmeenjoy?
Tumeenjoy sana.
Mmefurahi?
Tumefurahi sana.
Tutaona tena msimu ujao.
Mungu akijalia inshallah. Wallahu a'lam bima yunun. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua peke yake.
Kila laheri.
Inshallah.
Bwana, ukiachana na mfungaji wa bao tulikuwa na Shehe. Jana ulitia mbwembwe sana. Unakumbuka jana ulivyosema?
Sana, nakumbuka sana, nakumbuka sana. Naam, nakumbuka sana.
Jana ulisemaje jana?
Jana niliwaambia waga sisi tunacheza dakika 250. Na kweli zimedhihirishwa na tumeziona. Dakika 250 zimedhihirishwa na kombe tumebeba.
Bwana, hongera sana.
Asante sana kwa.
Sawa sawa sawa.
Medali zao za fedha. Washindi imezima hii. Imewaka.
Zipo.
Wabaya watu.
Tiketi zipo. Naomba tuje tununue tiketi. Tiketi zipo, banda la kwanza, la pili limeandikwa Bagamoyo Sugar, watu wa kadi wako hapo. Nunua tiketi.
Mshindi wa pili utapita hapo, utachukua medali, utashukia upande wa pili, safari nyumbani, na nahodha atakuwa wa mwisho kwa ajili ya kukabidhiwa kikombe cha mshindi wa pili. Washindi wa pili kwenye stage kwa ajili ya kukabidhiwa medali zenu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Si haba, mmepambana katika timu 14 ambazo zimeshiriki kileo. Ninyi ni washindi wa pili. Chukua medali yako kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Wakati huo